Nitakuwa nazungumza vitu kadha wa kadha, na yamkini kuna mtu na kuna watu leo watavikwa uweza utokao juu. Haleluya, haleluya. Kuna mwanamke atavikwa uweza utokao juu na kuna mwanaume atavikwa uweza utokao juu. Jamani, haleluya. Anasema usitoke, msitoke mahali hapa. Anaelewa jinsi ulimwengu ulivyo, anajaribu kuzungumza na wanafunzi wake. Yesu anapenda huduma ienee ulimwenguni, anapenda wakamtangaze, anapenda wakatende kazi, anapenda wakaendelee na huduma, lakini anasema si kwamba naangalia tu huduma, ila nawaangalia pia ninyi. Sasa kwa sababu hiyo msitoke mpaka mvikwe uweza utokao wapi? Mpaka niwaletee ile ahadi ya Baba. Kwa lugha nyepesi, ngoja niende kwanza mbinguni, hata kama itakuwa mjadala wa mwaka mmoja kuwaletea ahadi ya Baba. Kaeni hapo, msitoke. Bwana asifiwe sana. Msitoke, usitoke mpaka uvikwe uweza utokao juu. Naomba tusome Luka 24 mstari wa 49. Usitoke, usitoke, usitoke mpaka uvikwe uweza utokao juu. 24:49 inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Naomba niende kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Yesu huyo huyo anawaagiza, akawaambia kitu hiki. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke. Sema aliwaagiza. Aliwaagiza ni agizo, sio habari ya ombi. Aliwaagiza, na waagiza hiki kitu, msiende tofauti, msitoke mahali hapa. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari. Anasema ambayo mlisikia habari zake kwangu. Bwana asifiwe sana. Anasema msitoke hapa. Kitabu cha Luka na Matendo ni mwandishi mmoja, Luka huyo huyo. Kwa ameandika Luka mwenyewe. Kitabu cha Luka tulichokisoma ameandika Luka. Kitabu cha Matendo ameandika pia nani? Luka. Sasa kule anasema akawaambia, huku anasema akawaagiza msitoke mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Nitakuwa nazungumza juu ya kuvikwa uweza, lakini naomba nirudi kidogo. Tunakuzungumza kwamba huwezi ukapokea uweza bila kupokea Roho Mtakatifu. Kunazungumza habari za Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu amezungumzwa kwenye vitabu vya nyuma kidogo, anazungumzwa na akatabiriwa. Alikuwa ni wa watu fulani tu ndani ya kanisa la Mungu. Ilikuwa si watu wote wanapokea Roho Mtakatifu. Lakini tunakuja kwa nabii mmoja anaitwa Yoeli. Ukisoma Yoeli 2:28 na tatu, anatabiri itakuwa siku za mwisho watu wangu wote wenye mwili watampokea nani? Nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili, nitamimina Roho wangu. Ukija kwenye Matendo 2:17 anasema nitamwaga Roho wangu. Akaona kumimina haitoshi, kumimina ni kiwango kidogo, akasema nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Nao akaanza kuzungumza pale kwa habari ya kuona maono, kwa habari ya kuota ndoto, kwa habari ya ishara na matendo ya miujiza. Akazungumza pale mambo ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Nimerudi kidogo nakupa utangulizi uelewe tunazungumza habari gani. Ni habari za Roho Mtakatifu.
Aliyetabiriwa, na siku ya Pentekoste ndipo inatimia, na yule Roho aliyetabiriwa anadhihirika na anatenda makuu. Watu wakavikwa uweza, wanyonge wakaitwa hodari, walio dhaifu wakaitwa imara. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Sasa mimi nimependa tuzungumze na tusemezane leo hapa kwa habari ya kuvikwa uweza. Kwa nini anawaambia usitoke? Kuna sababu gani za kuambia usitoke? Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu alikuwa anaelewa dunia ilivyo. Hata wakati mwingine anasema ulimwenguni kunako nini? Ziki. Kwa kuna vitu vingi alivitazama akasema hawawezi hawa kufanya lolote huko duniani kama hawatavikwa uweza utokao juu. Hawawezi kutenda jambo lolote kama hawatavikwa uweza utokao juu. Hawawezi kushindana na dhambi kama hawatavikwa uweza utokao juu. Hawawezi kuitenda kazi ya huduma kama hawatavikwa uweza utokao juu. Hawawezi kutembea katika ishara na miujiza kama hawatavikwa uweza utokao juu. Wakasema kaeni hapa. Bwana asifiwe. Kasema kaeni hapa kwa utulivu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Bwana asifiwe sana jamani, haleluya. Kwa hiyo yako mambo mengi duniani Yesu aliyatazama, na wewe unaweza ukajiuliza kwa nini anawaagiza? Kwa nini anawaagiza wasitoke? Wasitoke. Anapenda huduma. Unajua Yesu angekuwa na haraka, angefika tu siku anawaita, njoo kutoka kuvua samaki ukawe mvuvi wa siku hiyo, akamwambia nenda. Akakaa nao, na baada ya muda mchache akawaambia kaeni hapa mpaka ile ahadi ya Baba ije. Haiwezekani kwenda nje, kaeni hapa. Na hakuna aliyetoka, na kama kuna mtu alitoka hata habari zake hazisikiki, hatuzijui. Manake aliyetoka hakufanya chochote cha maana, hakufanya chochote ambacho kimeandikwa. Kwa nini? Biblia ni ya watu waliojazwa uweza, ni watu waliopokea nguvu, na watu wa huduma ni watu waliojazwa nini? Uweza. Kwa aliangalia dunia imejaa vitu vingi sana, na akasema sasa, kwa sababu dunia ni uwanja wa vita, ulimwengu ni uwanja wa vita, nawezaje kupeleka watu dhaifu katika uwanja wa vita? Nawezaje kupeleka watu wasio na nguvu au walio dhaifu katika uwanja wa vita? Yesu akawaonea huruma akasema, kaeni hapa, kaeni hapa, kaeni hapa. Huko duniani nje na huduma ninayowaagiza kuitenda, yako mambo mengi. Kaeni hapa, msitoke mpaka mvikwe uweza. Haukuwa ulimwengu wa namna hii, kwa sasa umebadilika kidogo. Kwa sasa angesema kaeni sana hapa mpaka mvikwe uweza, hata kama kuna namna mmepokea pokea kidogo, lakini hebu kaeni sana, kwa sababu ulimwengu kule nje umejanjaruka sana. Ulimwengu kule nje maadui wenu ni wengi sana, na wakati huo alijua kabisa yeyote anayegeuka na kumwangalia Yesu Kristo ni adui wa ulimwengu. Kwa hiyo akasema kaeni hapa mpaka niwavike uweza, mfae kuingia katika uwanja wa vita, mfae kuingia katika ulimwengu, kwa sababu ulimwenguni kuna koziki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu, na pamoja na kuushinda ulimwengu natamani niwaagizie ahadi ya Baba, na hiyo ahadi mkiipokea mtaweza kushindana na ulimwengu, mtaweza kupambana na kila mawimbi, mtaweza kukutana na kila upepo mkastahimili, na bila hivyo haitawezekana. Na ndio maana anasema kaeni hapa, msitoke Yerusalemu, kaeni hapa, kwa maana huko duniani kuna vita, huko duniani kuna mapambano, huko duniani kuna kozambi, huko duniani Ulimwengu ushinde, ili uendelee kutembea na huyu mfalme, ili uendelee kutembea na huyu Mungu, lazima uvikwe uweza, lazima upokee uweza, lazima upokee nguvu, lazima upokee uweza. Kaeni hapa na msitoke hapa mpaka mtakapovikwa uweza. Kaeni hapa. Naomba tushirikiane maeneo kadha wa kadha kabla sija. Naomba tushirikiane tu kwa sehemu. Anasema kaeni hapa. Naomba tutafakari kwa pamoja. Na kabla sijaenda moja kwa moja, naomba nizungumze uweza ni kitu gani? Uweza ni neno moja ambalo haliachani na neno nguvu. Ni neno moja ambalo halipingani na kitu kinaitwa nguvu. Na tunajua hakuna kitu kinaweza kafanyika bila nguvu. Hakuna jambo linaweza likatendeka bila nguvu. Hakuna mambo yanaweza kaenda bila nguvu. Ya lazima iwepo nguvu. Lazima uwepo uweza na nguvu. Kwa hiyo anasema kaeni hapa hata mtakapovikwa uweza.